Mambo 10 usiyoyafahamu kuhusu Muammar Gaddafi. Muamba alizaliwa mwaka 1942 katika familia maskini sana karibu na jangwa huko katika mji wa Sirte. Alipokuwa kijana alivutiwa sana na kiongozi mzalendo wa Misri aliyekuwa anafahamika kama Gamal Abdel Nasser alipokuwa akishiriki maandamano ya Israel wakati wa mtafaruko wa mfereji wa Suezi. Sasa Muammar Gaddafi amepitia ngazi kadhaa katika jeshi la Libya, ambapo wakati huo Libya ilikuwa ikiongozwa katika mfumo wa kifalme. Gaddafi hakufurahia hilo, japo wakati huo hakuwa na la kufanya. Mwaka 1956 Gaddafi akiwa mwanafunzi wa kijeshi alipanga njama za kuipindua na kuupindua uongozi wa kifalme wa Libya. Mbinu zake hizi kiukweli zilifeli, kwa hiyo hakuweza kufanikiwa kufanya mapinduzi. Ikabidi Mwamba atulie tu. Baada ya mwaka mmoja akaenda tena kupata mafunzo ya kijeshi huko nchini Uingereza. Baada ya kurejea kutoka masomoni, Gaddafi alipanga njama tena za kufanya mapinduzi. Awamu hii alikuwa amejipanga kweli kweli. Hatimaye Septemba 1 ya mwaka 1969 alifanikiwa kufanya mapinduzi nchini Libya na kukamata dola, yeye akiwa kiongozi wa nchi ya Libya, yeye akawa rais. Mwaka 1970 alianza kujenga itikadi zake za kisiasa ambazo aliziandika kwenye kitabu chake cha kijani ambacho alikiita The Green Book. Alitumia kitabu chake hicho kuanzisha mfumo wa kisiasa uliojumuisha kanuni za Kiislamu pia. Mwaka 1977 aliasisi mfumo uliojulikana kama Jamahiria, ikiwa na maana taifa la umma, yaani wananchi ndo wanaoendesha taifa kupitia kamati za umma. Mfumo alioanzisha Gaddafi ulivuka mipaka, kwani ulikuwa unahusisha siasa pamoja na mambo mengine yasiyo ya kisiasa, kitu ambacho wale wa kuitwa mabeberu hawakukipenda kabisa. Walimkosoa sana Gaddafi, lakini Gaddafi alikuwa ni mtu mwenye msimamo mkali sana. Alikuwa anasimamia kile alichokuwa anakiamini, kwa hiyo mabeberu hawakubadili fikra zake hata mara moja. Gaddafi hata akiwa safarini, yani huko nje ya nchi, hajawahi kukaa hoteli hata kidogo, bali yeye alikuwa anatengeneza mahema ya kifahari sana na ya kibedui, akiwa amefuatana na walinzi wake wanawake ambao inasemekana kuwa hawapotezi umakini hata mara moja wakiwa kazini. Tofauti na wanaume wakiwa kazini, wanaweza wakapoteza umakini kwa kupiga stori ama kufanya jambo lingine lolote lile, hatimaye mtu akadhurika. Hii ni sababu ya kwa nini alikuwa ana walinzi wa kike. Kuna wakati Libya iliwahi kuwekewa vikwazo kwa sababu Gaddafi alikuwa anasapoti utengenezaji wa silaha hatari za kivita, japo baadaye aliamua kuacha na maisha yakaweza kuendelea. Ijapokuwa mabeberu wengi hawakumpenda hata kidogo huyu mwamba. Rais wa zamani wa Marekani aliwahi kumwita Gaddafi Mad Dog, akiwa anamaanisha mbwa kichaa, na Marekani wakalipiza kisasi kwa kuvamia mji wa Tripoli na Benghazi kwa madai ya kuwa Gaddafi alihusika katika mashambulizi ya anga huko barani Ulaya. Baada ya jitihada zake za kujaribu kupatanisha nchi za Uarabuni kufeli miaka 1990, Gaddafi alihamia upande wa Afrika na kupendekeza ziungane kuwa nchi moja. Alianza kuvaa sare zake binafsi kwenye picha za viongozi wa bara la Afrika. Mwaka 2003 wananchi wa Libya walianza kufaidi matunda ya uongozi wa Muammar Gaddafi, kwani watu waliweza kupewa fidia za mashambulizi ya kigaidi, na kuanzia hapo Libya ikawa ni nchi yenye maisha bora sana. Watu wake waliishi kwa raha sana, walipewa karibia kila kitu cha msingi bure, kama maji bure, umeme bure, lakini pia wazee walipewa nyumba bure. Vijana walipewa posho ikiwa hawajaajiriwa. Kubwa kuliko, vijana walichangiwa na serikali kipindi walipotaka kuoa. Mabeberu hawakuweza kuvutiwa na Libya kupiga hatua kiasi hicho. Libya waliwekewa vikwazo, lakini awamu hii vikwazo havikuleta shida.
Kwani Libya ilikuwa tayari ina uchumi mkubwa sana kutokana na mafuta yao ambayo yalikuwa yana thamani kubwa sana duniani. Mabeberu walianza kupandikiza chuki kwa wananchi. Wakaanza kufadhili makundi yanayompinga Gaddafi. Lengo ni kuwasambaratisha na kusambaratisha uchumi na nguvu ya Libya. Makundi yaliyokuwa yanampinga yakaanza kuandamana na kuharibu mali za umma. Makundi haya yalikuwa yanapewa sapoti na mabeberu, yalitumia silaha nzito sana. Mwanzoni mwa mwezi wa 10 mwaka 2011, maandamano na uharibifu wa mali ukaweza kuzidi. Hapo ndipo NATO wakaingilia kati. Cha ajabu ni kwamba waliwasapoti waandamanaji kumsaka Muammar Gaddafi kama gaidi usiku na mchana. Oktoba 20 ya mwaka 2011, jeshi la NATO lilifanikiwa kumuua rais wa Libya, Colonel Muammar al-Gaddafi, ambapo ilikuwa ni karibu na mji alioweza kuzaliwa, mji unaofahamika kama Sirte, na mabeberu walitangaza kufanikisha kumuua Muammar Gaddafi. Huu ulikuwa mwisho wa maisha ya Gaddafi duniani na ukawa ndo mwisho wa maisha mazuri nchini Libya. Kuna nafasi kubwa sana ya kuweza kujifunza kutokana na historia ya Gaddafi. Katika makala zetu mara nyingi nimekuwa ni mtu ambaye nampenda sana Muammar Gaddafi kwa sababu ni mtu ambaye ana kiashiria cha maisha ya uongozi wa Afrika. Afrika tukisoma vizuri historia ya Gaddafi mpaka pale alipokuja kupinduliwa, naamini nchi zetu hazitakuwa tena na mitafaruku ya kisiasa. Umoja ni mzuri sana. Uhuru wa vyombo vya habari ni mzuri sana. Uhuru wa vyama vya kisiasa ni mzuri sana. Kama nchi inaendeshwa kidikteta, iendeshwe kidikteta. Kama nchi inaendeshwa kidemokrasia, wacha demokrasia iweze kutawala. Muammar Gaddafi kabla hajafariki aliwahi kuacha hotuba nzito sana, ambapo katika hiyo hotuba kazungumza kwa uchungu sana kuhusiana na hatima ya maisha yake. Nitakuletea siku za hivi karibuni hotuba ya mwisho ya Muammar Gaddafi. Lakini pia Muammar Gaddafi aliwapenda sana wanawake kwa sababu aliamini wanawake wapo makini sana katika mapambano, katika ulinzi. Anyway, wacha tuseme mwanamke ni mama, ila kuna wengine wanajitoa ufahamu tu. Wacha wanawake wazidi kubarikiwa katika ulimwengu huu na maisha yazidi kusonga. Mimi sina la ziada siku ya leo, lakini nikukaribishe sana uweze kutizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Nakupenda sana na kujali na kuthamini. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kama upo safarini, wacha safari njema iwe nawe. See you next time, Bongo Star Media. Tutakutana hapa hapa.